Mimi najua wako kwenye maisha magumu. Kitu wasichokijua, msimu ujao hawezi kubeba kombe. Kitu wasichokijua, msimu ujao hawawezi kubeba kombe. Hili ndo ninawaambia. Wamependa wajapenda, wametaka wajataka, msimu ujao hawezi kubeba kombe kwa sababu ya ujeuri wao na mambo yao wanafanyaje, wanayekuja nayo. Bado wako kwenye chuki, bado wana migogoro, bado pale hali yao iko mbaya, bado pale mambo yao yako nini, yako vibaya. Sasa mimi hili ninawaambia, unaona bana, wajiandae na maumivu ya msimu ujao tena, wajiandae na maumivu ya msimu ujao tena.
Na ukiangalia mzee Kilinge kwenye nafasi zake aliyopo huyu mtani wako, nafasi ya pili anaipata kweli?
Nafasi ya pili.
Eh.
Halo, subiri kidogo nakupigia. Nafanya interview kidogo. Umeelewa?
Nafasi ya pili anaipata kwa sababu ana mechi 4 mkononi na anaye mpinzani wake ana mechi 3.
Nafasi ya pili mimi kwanza nilikuwa naombea Fei akacheze shirikisho. Umeelewa? Roho yangu kabisa ilikuwa naombea Fei akacheze shirikisho. Lakini sasa akienda kucheza shirikisho, huyu Dunduka anabaki huku. Umeelewa vizuri eh? Sasa huyu hapa nina mtihani. Dunduka akacheze shirikisho au Fei akacheze shirikisho? Fei akija klabu bingwa atatamba. Umeelewa vizuri eh? Sasa hapa yani nimekaa njia panda. Leo juma ngapi? Leo si juma ngapi? Leo Jumanne. Si Jumanne. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nataka kwenda kukaa na mzee wa Kilinge ni bawabu. Fei nimpeleke shirikisho, nimpeleke klabu bingwa, au Dunduka nimpeleke shirikisho au klabu bingwa. Leo ndo nataka nikakae.
Sasa hapo unaniacha njia panda. Wewe unaongelea Fei ama unaongelea Azam? Maana mimi naongelea hapo ni Simba na Azam ambazo ndo nafasi ambazo nagombea.
Ukimwongea
Sasa wewe unanitamkia Fei au Simba? Sasa hapo unaniacha njia panda.
ndugu mwandishi, umeniuliza nafasi ya Simba atapata na ya pili, si ndio ulichoniuliza?
Ndio. Sasa wewe unatamka tena mchezaji.
Sio sikikumbuki na kikumbuka ulichoniuliza nafasi ya pili.
Sasa wewe unataja mchezaji, unataka mchezaji.
Nikitaja mchezaji maana yake mimi sio kwa Azam sipendi, simpendi Fei tu, lazima niseme ukweli. Yaani simpendi. Umeelewa vizuri? Yaani simpendi huyu dogo. Simpendi. Yaani basi tu simpendi tu kwa mambo yake kishenzi kishenzi. Sio kwa sababu ya mpira. Umeelewa? Yaani simpendi tu kwa sababu yeye yaani anaamini sana ile mbanangai. Umeelewa vizuri kwa afanya watu. Sasa mimi simpendi tu katika mambo yake aliyofanya fanya. Yaani simpendi kweli kweli, yaani simpendi kweli kweli.
Sasa ukienda kujadili na mzee Kilinge unataka ujadili kitu gani?
Unaona? Nisikilize basi vizuri. Dunduka nafasi ya pili. Kwa nafasi ya pili Dunduka anaweza akapata. Kwa nafasi ya pili. Umeelewa? Anaweza akapata kwa sababu na asilimia ya kusema hilo. Msaidie mtu anayependa kusaidiwa. Azamu la moja na Dunduka. Umeelewa vizuri? Azamu lao moja na Dunduka. Dunduka kwenda kucheza shirikisho, Balesa hawezi kukubali. Umeelewa vizuri eh? Azamu atajivunja yule mechi yote, mimi nakwambia. Azamu anajivunja yule mechi yoyote anaenda kujivunja. Utamuona yana suluhu au anafunga. Umeelewa vizuri? Maana yake ili huyu Dunduka hainuka kae juu akacheze klabu bingwa mwakani baadaye. Sasa basi.